Ni Kakwale TV.
Moja ya matatizo ya afya ya akili ni pamoja na kuwa na madeni mengi. Hayo yamejiri baada ya kitengo cha walimu wanawake wa chama cha walimu Tanzania CWT halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kuwakutanisha walimu wanawake na kuwajengea uwezo wa kukabiliana na matatizo hayo ya afya ya akili. Wakizungumza baada ya mafunzo hayo, baadhi ya walimu walioshiriki mafunzo hayo wamesema kuwa
Madeni yanakuathiri kiasi kikubwa sana kwa utendaji wako wa kazi, kwa sababu wewe utakaa unafikiria, mimi hapa nina madeni kule, ninafikiria watoto wanatakiwa kula ndani, kwa kiasi gani ulichonacho? Moja ya tatu imeshavuka, imeshakuwa ni huwezi kukizi maisha yako pale. Kwa hiyo yale madeni utashindwa kuyalipa. Kama ukishindwa kuyalipa tayari unaingia afya ya akili, utaingia msongo wa mawazo, utaingia kwenda kutafuta tena madeni mengine, labda kuhamisha deni kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Hiyo hivyo inakuwa haipendezi. Hiyo ndio afya ya akili inapoingia hapo.
Upande wa mahusiano, mahusiano kweli yanamfanya mwalimu wa kike ashindwe kufanya kazi vizuri. Wengine wanakutana changamoto kwenye nyumba zao kutokana na wanaume wao wanavyokuwa. Mwanaume anaweza akamshawishi mwalimu, nenda kanikopee fedha, labda ninunue bajaji, ninunue pikipiki, tufanye biashara, lakini mwisho wa siku wanaume wengine wanakuwa sio waaminifu, sio wanaume wazuri, sio wanaume wenye nia njema. Mwanamke anakwenda kweli kumkopea kwa nia ya kusema kwamba labda tujikwamue, mume wangu afanye kazi, matokeo anaona kwamba amenikopea hela atanikopea tena, anaingiza hela kwenye matumizi mengine, kwenye pombe, kwenye mambo mengine. Sasa unakuta mwanamke anapata afya na anapata hiyo afya ya akili kwa sababu anakuwa amechanganyikiwa. Ni kwamba tu walimu wenzangu wajitahidi kutafuta vyanzo vingine ambavyo vinaweza kuwasaidia kuwapatia kipato.
Sambamba na hayo, katibu wa kitengo hicho cha wanawake walimu manispaa ya Sumbawanga amesema kuwa.
Lakini sasa hivi tuko na wimbi la matatizo ya afya ya akili ambayo kimsingi kama walimu wanawake wanakumbana nalo sana sana sana, hasa katika migogoro ya ndoa. Tumeona matatizo yamekuwa hayo mengi, lakini mahala pa kazi kuna mambo yanaendelea kama unyanyasaji wa kijinsia. Tusimamie katika maadili. Tumekumbushana sana kwamba wako baadhi ya walimu wenzetu ambao kimsingi huko mtaani hawana maadili mazuri, wanavaa vibaya, wapo wanaolewa kupita kiasi. Kuna watu saizi, kuna jina linasema huko mtaani wanadanga walimu watumishi hao. Kwa hiyo vitu ambavyo vinashusha ile hadhi ya walimu wetu. Kwa hiyo walimu wa kike tujiheshimu, tujipende, tupende kazi yetu, lakini tufanye kazi kwa bidii, maana ndio zinazotupeleka mjini.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha walimu Tanzania CWT manispaa ya Sumbawanga Comrade Kiringo ameeleza kuwa.
Wito wangu kwa walimu wafanye kazi kwa bidii. Serikali ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iko pamoja na walimu. Tunaona Mheshimiwa Rais jinsi ambavyo anatupenda walimu. Lakini changamoto ambazo walimu wenye madeni, changamoto ni kuto kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hivyo nawasihi walimu wenzangu waepukane na madeni ambayo hayana tija, kwa sababu madeni yanasababisha mtu kufanya kazi kwa hofu na kuto kufanya kazi vizuri. Kwa sababu unapokuwa na madeni mengi, kwanza kisaikolojia unakuwa haupo sawa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.